Ikiwa ni katikati ya usingizi na katikati ya usiku wa manane, nilijikuta nikiwa katika ndoto ambayo nilikuwa nikimuota Mwanajua. Nilimuona Mwanajua nikiwa katika ndoto akiwa ameingia ndani kwangu pale. Na mimi wakati huo anapoingia nilikuwa chumbani kwangu. Aliniita na mimi nilitoka sebleni. Maongezi yake Mwanajua na mimi yalikuwa ni maongezi yaliyokuwa ya kuvutia sana. Alfan, kwa nini lakini unaniwia mkaidi lakini? Mkaidi wa nini? Barua yangu niliyokupa ulishindwa hata kuisoma. Ah, Mwanajua, ile barua yako ilipotea na sikujua ni wapi ilipo. Haya, hii hapa nimekuletea tena kwa mara nyingine. Alinikabidhi karatasi ile ile ambayo siku ile alipokuja ofisini kwangu aliyokuwa amenikabidhi. Nilishika na kuitazama. Nilianza kuisoma, na wakati nikiwa naendelea kuisoma, ghafla niliamka katika usingizi wangu. Nilipoangalia, kweli nilikuwa nimeshika karatasi ile mikononi mwangu, japokuwa nilikuwa nimelala na mpenzi wangu Veronica Mabele. Nilijiuliza, he, ina maana nilikuwa kwenye ndoto au lilikuwa ni jambo kabisa la hafseli kabisa? Nilipotazama pale ndani wala sikumuona tena mtu aliyenipa barua ile. Lakini kumbukumbu zangu za ndotoni wala hazikuondoka hata kidogo. Nilikukumbuka kwamba nilikuwa katika ndoto na nikamuota Mwanajua akiwa amekuja mpaka sebleni kwangu na kunikabidhi karatasi ile. Kweli mkononi mwangu ilikuwepo karatasi ile niliyoiota ilikuwa mkononi mwangu, lakini aliyenipa kwenye ndoto yeye hakuwepo. Niliona kabisa swala langu la ukaidi kwa Mwanajua linaweza kunipa matatizo. Taratibu nilishuka kitandani nikimwacha mpenzi wangu Veronica Mabele akiwa amelala. Mikono yangu ilikuwa ikitetemeka sana kutokana na hofu ya Mwanajua kunifanya kitu kibaya. Hata hivyo, bado niliamini kwamba kwa sababu alitamka neno na kupenda, hawezi akanifanya jambo lolote baya. Nilishuka kitandani nikajipa moyo niisome ile karatasi aliyonipa ndotoni. Nilianza kuisoma ile karatasi. Alfan, karatasi hii nimekuletea tena kwa mara ya pili baada ya mara ya kwanza kuipuuza mpaka kuipoteza. Niliingia ofisini kwako nikaikuta karatasi yangu niliyokuachia ukiwa umeichanganya kabisa na karatasi ulizokuwa umezichana na kuziweka kwenye dustbin. Nimekuandikia tena kwa mara nyingine ili uweze kuisoma kwa sababu ile uliipuuza. Ujumbe wangu naomba uelewe. Huo ulikuwa ni utangulizi katika karatasi aliyonipa ndotoni mwanadada Mwanajua. Niliendelea kuisoma ile karatasi kujua ni nini kilichoandikwa humo ndani. Nilikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua alichokiandika Mwanajua na nia yake ni nini. Alfan, ninakupenda sana na nakuhitaji sana. Ikiwa utakubali kuwa na mimi, hakika nitakubadilishia maisha yako pakubwa sana. Mimi ni mwanamke ambaye nina uwezo mkubwa sana huku duniani. Naomba unipokee mimi niwe mpenzi wako, nikubadilishie maisha yako yote. Hakika Kila nyanja katika maisha yako zitabadilika. Utatoka katika kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe kwa kuanzisha kampuni yako binafsi. Nitakutembeza kila nchi unayoitaka huku duniani na kila maeneo ya starehe nitakupeleka. Na zaidi ya katika dunia hii, nitakupeleka katika dunia mpya na kuyaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kubali basi uweze kuwa mpenzi wangu na uweze kuachana na mpenzi wako ambaye unahisi anakupenda sana. Sina muda wa kungojea sana majibu haya, lakini kama wewe unakubaliana na majibu haya, ongea hapo hapo katika hiyo karatasi, toa neno tu ukiwa umeiweka hiyo karatasi karibu na mdomo wako la kunijibu kwamba umenikubalia, na mimi nitasikia huku nilipo. Ni wako nikupendaye, Mwantumu. Nilijiuliza, Mwantumu kwa namna gani ili hali tayari alishaniambia yeye ni Mwanajua? Ina maana yeye hili jina Mwanajua alinidanganya, yeye anaitwa Mwantumu? Nilifikiri sana, lakini pale nilijipa ujasiri nikisema kama majibu yangu ninayompa anaweza akayasikia kwa kupitia kusogeza karatasi ile karibu na mdomo wangu, basi hata nikimuuliza jambo anaweza pia akasikia. Mwanadada Mwanajua. Mwanajua, kwani wewe si ulisema unaitwa Mwanajua, mbona huku umeandika Mwantumu? Pale pale nilipoongea nilisikia nikijibiwa pale pale katika karatasi ile, ikiongeza maandishi mengine kana kwamba ni mtu ambaye aliyekuwa anaongea kupitia njia ya Google. Yani kana kwamba ni mtu amejaribu kuuliza kitu Google kwa njia ya sauti. Niliyaona maandishi yaliyokuwa yakinijibu pale kwenye ile karatasi ambayo niliyokuwa nimeishika. Alfan, mimi ninaitwa Mwantumu, jina langu la asili, lakini ninaitwa Mwanajua kwa sababu nguvu yangu iko kwenye jua. Hata hivyo, nilielezwa kwamba wazazi wangu walionizaa mimi walikuwa wanaitwa Jua, na kwa mantiki hiyo ndio maana mimi nikaamua kuitwa Mwanajua. Lakini jina langu walilonipa wazazi wangu kweli ni Mwantumu. Pia hilo jina Mwantumu sitaki uweze kulitumia tena baada ya wewe kujua, kwa sababu nimeshakwambia mimi ni Mwanajua. Jamii ya mahali ninapotoka tayari inanijua mimi kama Mwanajua badala ya Mwantumu. Natamani hata wewe mpenzi wangu mtarajiwa, basi uniite Mwanajua kwa sababu nguvu yangu iko kwenye jua. Na ndio maana hakuna mwanadamu wala kiumbe chochote kile duniani kinachoweza kuizima nguvu yangu, kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzima nguvu ya jua. Mimi ninaitwa Mwanajua. Hiyo sio habari sana. Habari yangu ni ujumbe niliyokupa. Je, unakubaliana nao? Niliona maandishi yale yakiwa yanaweka nukta kuonyesha kwamba hakuna neno la kuendelea kuongea kutoka kwa Mwanajua. Pale pale mimi nilitamani nimwamshe Veronica ili aweze kuona mambo yanayoendelea. Nilisogea na kufika mpaka katika kitanda alichokuwa amelala mpenzi wangu Veronica Mabele. Nilijaribu kumgusa ili aweze kuamka. Yalikuwa ni maajabu kwa sababu Mwanajua alikuwa amempa usingizi usiomithilika. Nilijaribu kumgusa, wala Veronica hakustuka. Nilijaribu kumtikisa Veronica mpenzi wangu, lakini hata hakuonyesha hali ya kutaka kuamka kwenye usingizi. Ndipo nilipojaribu kumshika na kumkalisha ili aweze kukaa kwenye kitanda, hatimaye pengine usingizi wake ungekata. Pamoja na juhudi zangu hizo, Veronica Mabele mpenzi wangu hakuamka hata kidogo. Zaidi sana nilimsikia akizidi kukoroma kama mtu ambaye aliyekuwa amelala baada ya kuzima kwa pombe kali alizokuwa amezidisha. Veronica Mabele, nifanye nini aweze kuamka? Kufa hajafa kwa sababu namuona anapumua kabisa. Lakini ni usingizi wa namna gani huu ambao mtu unamshika na kumnyanyua, kumtikisa hadi kumchezesha, lakini bado anashindwa kuamka? Nilichukua maji ya baridi na hatimaye nilianza kumpangusa kwa kumnyunyizia maji usoni. Haya yote ilikuwa ni nia kwamba mpenzi wangu Veronica Mabele aweze kuamka usingizini. Hata hilo halikuzaa matunda. Akili yangu ilianza kufikiri, lazima Mwanajua atakuwa amemfanyia mambo ya miujiza ili mpenzi wangu ashindwe kuamka. Mwanajua kama ameweza kumpa Veronica usingizi wa aina hii, si anaweza hata akamuua? Nilifikiri kwa kweli. Nilimwacha Veronica azidi kulala kwenye usingizi wake ambao uliokuwa umembeba mwingi sana. Nilirudi kwenye karatasi ile kuendeleza mazungumzo yangu na mwanadada Mwanajua. Nilitoka tena pale chumbani na kurudi sebuleni kwangu. Swala lilikuwa ni moja tu, nimjibuje Mwanajua ili niweze kupata hayo mambo yote anayonielekeza? Mambo yote aliyokuwa ananielekeza kwamba angelinipatia, ikiwemo kusafiri nchi yoyote duniani na maeneo mbalimbali ya dharura, kiukweli ni vitu ambayo nilikuwa navipenda sana. Aliniahidi kweli kwamba atanipeleka maeneo ya starehe na kila mahali nitakapopataka, lakini zaidi ni nje ya dunia hii aliponiambia ningeweza kwenda kupata raha sana. Hayo yote kwangu hayakuwa ni shida, yalikuwa ni matamanio yangu kweli kwenda maeneo hayo. Swali langu kubwa ilikuwa ni je, nimwache Veronica Mabele mpenzi wangu ninayempenda sana kwa sababu ya ahadi kutoka kwa Mwanajua? Hilo ndilo swala ambalo lililokuwa ni gumu sana kwangu, hasa ukizingatia ndoa yetu mimi na Veronica ilikuwa iko karibu sana. Nilisogeza kinywa changu karibu na karatasi ile ambayo ilikuwa sasa inatumika kama microphone au pengine kama simu, kwa sababu tulikuwa tukijibizana pale pale. Mwanajua, kwa nini unanitaka mimi nimwache mpenzi wangu Veronica? Kumbuka kwamba mimi ninampenda sana, na hata hivyo tuko karibu kabisa kufunga ndoa yetu. Kwa nini Mwanajua unataka nimwache mtu ninayempenda sana? Eti kwa sababu wewe umenipenda sana? Kwa nini unakuwa mbinafsi wa kiasi hiki? Na kwa nini njia zote hizo unazotaka kunipeleka na maeneo mbalimbali unayotaka kunipeleka nikale starehe? Kwa nini kama wewe sio mbinafsi usingenipeleka mimi pamoja na mpenzi wangu Veronica Mabele? Kwa kweli siko tayari hata kidogo kumwacha Veronica. Nayapenda mambo yote uliyoyaongea, lakini siko tayari kumwacha Veronica. Nilimaliza kuongea pale kwenye ile karatasi, na pale pale niliona nikianza kujibiwa kwa njia ya maandishi nisipomuona mtu anayeandika.
Alfan, hata kama ukikataa kumwacha Veronica, lakini nimeshakupenda mimi, huwezi ukaendelea kuwa naye. Iwe kwa heri ama kwa shari, nitafanya vyovyote vile. Huwezi ukaendelea kuwa na Veronica ilhali wewe nakutaka. Nilipata wakati mgumu tena. Lakini nilikumbuka kwamba nilifundishwa kuomba. Niliamua kuingia katika imani na kuanza kuomba kimoyomoyo. Nilikuwa nikimwamini Mungu kwamba aweze kuniepusha na jaribu lile ili niweze kubaki na mwanadada Mwanajua. Yaani mwanadada Mwanajua aweze kubaki kuwa karibu yangu, lakini asiwe mpenzi wangu na nisimpoteze mwanadada Veronica, mpenzi niliyempenda sana. Maombi yangu kwa Mungu yalikuwa yamechanganyikana pamoja na tamaa. Ndio maana niliomba kwamba Mwanajua asiwe mbali na mimi kutokana na kwamba amenipa ahadi nzuri. Na hivyo niliwaza pia vile vile kwamba ninamhitaji Veronica Mabele kwa sababu ndiye mpenzi ninayempenda. Kwa kweli, huenda sababu ile ilinifanya mimi maombi yangu yasijibiwe na Mungu kwingi. Pale pale, wakati naendelea kutafakari, niliona karatasi ile ikiendelea kutoa maandishi. Alfan, naona unajichelewesha sana na unanichelewesha pia mimi kuendelea na mambo yangu mengine. Hebu amini kwamba nakupenda na nitakupa vitu zaidi anavyokupa Veronica. Na kama unampenda kweli Veronica, achana na yeye ili uweze kumpa ahueni katika maisha yake. Ikiwa hutakubali kuachana na yeye, usingizi uliompata sasa hivi hauwezi kuondoka kwake hata kama ikiisha miaka 10. Atabaki kuwa mtu wa kulala tu vile vile kila wakati. Kuendelea kwako kusema unampenda na kuendelea kwako kutaka kuwa naye ni kumtia majaribuni na kumsababishia matatizo yasiyokuwa na ulazima. Ikiwa kweli unampenda, mwache aondoke, aendelee na maisha yake ili aweze kuishi salama na wewe ubaki na mimi. Kiukweli nilipata wakati mgumu. Nilifikiri ikiwa nitaendelea kubaki na Veronica, basi maisha yake yatakuwa ni ya usingizi siku zote, bila kuonyesha ni namna gani anaweza akala ama hata kujisaidia mahitaji yake ya kawaida ya kibinadamu. Nilimwonea huruma mwanadada Veronica, kipenzi changu, aliyekuwa amelala chumbani kwangu. Maamuzi ya yeye kuwa salama ama kutokuwa salama yalikuwa yako katika mikono yangu. Je, nimkubali Mwanajua ili niweze kumponyesha Veronica, ama nimkatae Mwanajua nibaki na Veronica na kumsababishia matatizo ya kuwa usingizini wakati wote? Kwa kweli nilibaki na mawazo yasiyokuwa na mwisho. Nilibaki nikiwa ninaitazama tu ile karatasi huku nikiwa na majonzi ya kumsababishia matatizo Veronica Mabele, mwanamke niliyempenda sana. Karatasi ile ilianza kutoa maandishi upya. Sitaishia hapo tu, Alfan. Nitahakikisha namtesa vilivyo Veronica mpaka utamchukia. Nikimaliza kumtesa Veronica, nitageukia kwako. Hutakuwa na kazi, hutakuwa na maisha yoyote yaliyo ya maana. Utakuwa maskini wa kutupwa na hadi dunia itakushangaa. Ninakuhitaji wewe sana, na kama unataka hayo yote yaweze kwenda mbali na wewe, lazima ukubali kuwa na mimi. Mimi ndio Mwanajua, nina uwezo kama jua.
Nifanye nini sasa? Yalikuwa ni mawazo ambayo yaliyokuwa yakiuchezea sana uwezo wangu wa kufikiri. Mbona kama matatizo yanazidi kufata? Hivi hauwezi ukawa ni mtego wa watu ofisini kwetu kunipoteza huu? Haya ndio mambo gani haya? Miujiza gani ya namna hii? Kuna watu watakuwa wananiloga pale ofisini kwetu, wanataka wakalie kiti changu. Hata mimi nawajua wataalamu. Lakini je, nikienda kwa wataalamu alafu wakashindwa, ni nini ambacho Mwanajua atanifanya? Niliendelea kutafakari pale bila mimi kupata jibu. Mwanajua, mwanamke ambaye anataka kunitesa sana, lakini anaonyesha kunipenda sana. Mwanajua, unataka nini katika maisha yangu? Mwanajua, Mwanajua. Oh. Msikilizaji, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii. Ni ndani ya Habari Mpya G5. Endelea kubaki na mimi ukisubiri mwendelezo wa simulizi hii katika sehemu yake ya 5. Bye bye. Endelea kuwa na mimi.